Nichukue nafasi hii kama paroko wa parokia Bikira Maria Mama Yetu ya Mlima Karmeli hapa Bunju. Hii ni parokia ambayo imetimiza sasa miaka 10, ilizinduliwa tarehe 28 mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2012. Ilikuwa ni siku ambayo pia namshukuru Mungu kwa bahati nzuri ni siku ambayo pia nami nilipata daraja la upadre. Kwa hiyo nayo kila sababu na furaha kwamba kila adhimisho la anniversary ya parokia yetu pia na mimi naadhimisha miaka yangu ya upadre. Nikiwa kama mlezi wa dekania pia ya Mtakatifu Gaspari upande wa vijana, nachukua nafasi hii kuelezea kwa kifupi historia ya hili kanisa ambalo kama mtaweza kuliona ni hitaji kubwa la kituo cha hija kwa heshima Mama Bikira Maria mama yetu wa Mlima Karmeli, ambayo iko chini ya mapadri wa Karmeli. Ni shirika ambalo lina zaidi ya miaka 800 katika historia ya kanisa. Kwa hiyo yalikuwa ni mapenzi, matakwa ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na shauku yake ya kusali katika kanisa la Maria alipokuja Tanzania mwaka 1990. Na baada ya hapo Mwadhama Kardinali Rugambwa akawa amelichukua hili wazo la kuanzishwa ujenzi wa hili kanisa, lakini alipofariki mwaka ya 97 Mwadhama Kardinali Pengo basi akachukua rasmi hatua za kulialika shirika la Wakarmeli kuja na kuanza utume katika hili jimbo. Cha pekee katika hili shirika ni kwamba ni shirika la Maria, ni watoto wa Maria, lakini pia na roho ya Nabii Eliya. Hawa ndio tunasema kiroho ni waanzilishi wa shirika letu la Wakarmeli. Kihistoria hatukuwa na waanzilishi tunaweza tukasema physical walioonekana kama au hatuwafahamu kihistoria, lakini ilikuwa ni kundi ambalo hatukupata historia wala majina yake. Kwa hiyo kwa miaka hii 7 ya hija tumekuwa tukichukulia hili kanisa kama ni ishara pia ya kusafiri pamoja na Maria kama mama aliyesafiri safari ya kiimani na Yesu kuelekea katika Golgota. Tunaona faraja kubwa kwa waumini wote wa parokia yetu, lakini dekania na jimbo, kanisa litakapokamilika kuwa ni kituo kikubwa ambacho kitakuwa ni fahari ya jimbo la Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefan Msomba kwa kadri wanavyotutia moyo katika ujenzi huu. Baraka zao hazijawahi kutuacha katika ziara zao za kichungaji. Nichukue nafasi hii pia kualika watu wote wenye mapenzi mema kuzidi kulichangia pia kanisa letu, bado lina uhitaji mwingi, ni nguvu kazi za waumini, hasa kupitia zaka kamili wameweza kufikisha hii hatua kubwa kabisa. Asanteni sana, na Mama Bikira Maria ambaye ni wazuri la Karmeli na mzabibu uliochanua atuombee sote ili daima tuhisi yale manukato ya sala zake yalivyo karibu na Yesu. Tumsifuni Yesu Kristo.